Bwana, ni balaa tupu ambalo limeweza kuhappen na of course bwana limeweza kufanya ma haters wengi sana kuweza kupata kitu kipya na kufanya hii iwe sherehe yao kubwa sana sana sana, kwa sababu walikuwa wanasubiri kwa kipindi cha muda mrefu sana waweze kuona anguko la hawa watu wawili ambao of course wamekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini nje ya kuwepo kwenye uhusiano wa kimapenzi pia wamekuwa ni macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255 hapa. Of course wamezidi kuacha alama kubwa sana kila siku na game imezidi kuonekana inakuwa sana kwa upande wao na wamezidi kuexcel kwa kiasi kikubwa sana kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, ambavyo hivi bwana vimezidi kuwafanya pia wanajikuta wanafika katika level za hali ya juu kila siku, na pia wanazidi kutengeneza pia maisha mengine mapya kila siku, na hivi ndivyo pia wanazidi kuexcel kwenye vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wanavifanya katika namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo ikiwahusu hawa watu wawili ambao si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba hawa watu wawili bwana wamekuwa katika uhusiano wa kimapenzi au relationship ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu sana, na hii imezidi kuwafanya pia wanajikuta kwamba wanafanya vitu vingi sana na wanakuwepo kwenye vitu vingi sana ambavyo of course vinazidi kuwafanya pia wanajikuta hapo katika season tofauti tofauti, na hizi season tofauti tofauti ndizo ambazo zinazidi kutengeneza ukaribu wao zidi kuwa mkubwa sana, lakini pia kuendelea kuchange lifestyle yao kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine ya kimaisha zaidi. So hizi issues zimekuwa zikiendelea kuleta impact kubwa sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni bora sana katika engo ya music na mziki umezidi kukua sana kwa spidi kwa upande wake na kufika katika level ya hali ya juu. So yale mafanikio ambayo anakuwa anayapata katika engo ya music yamezidi kumdedicate kuendelea kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya mambo makubwa zaidi kila siku na kuendelea kuexcel kila siku kwenye vitu ambavyo anakuwa anavifanya. So hii dhahiri shahiri bwana inazidi kuacha alama kubwa sana kwenye maisha yake, lakini pia kuendelea kufanya pia inakuwa inspiration kwa watu wengine kutaka kuendelea kufika katika level ya hali ya juu ambayo Diamond Platnumz ameweza kufika katika engo ya music. Ameshachukua matuzo mengi sana, lakini pia ameshahakikisha mziki wake unaendelea kumlipa kwa kiasi kikubwa sana, na mafanikio yake yote ambayo yuko nayo bwana ameweza kutokana na mziki. Na mimi napenda kuita mziki wa Diamond Platnumz basi ni backbone yake, ni kwamba ni uti wa mgongo kwenye kila kitu, kwa sababu ndio ambao umeweza kubadilisha maisha yake kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine, na that's why watu wengi wamekuwa wakimchukulia Diamond Platnumz kama ni mtu wa kitofauti zaidi, na mimi napenda kumuita the door opener kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ambao amezidi kuonesha kwamba anafungua milango ya fursa mbalimbali, lakini pia kuendelea kuinspire idadi kubwa watu kwamba wanaweza wakatoa ngoma especially kwa artist na ikaweza kupenetrate katika soko la nje, na mwisho siku ukafika katika level za hali ya juu ambazo ulikuwa unaziwish kwa kipindi cha muda mrefu, na ukaweza kutengeneza maisha yako ambayo yanaweza kuwa ni bora zaidi na zaidi na zaidi. So ni vitu ambavyo of course Diamond Platnumz amezidi kuvifanya na kuzidi kuonesha ubabe wake mkubwa sana katika kitu ambacho amekuwa akikifanya kwenye lifestyle yake kila siku. So kuna issues ambazo zimeweza kuhappen na hizi bwana zimekuwa ni gumzo kweli kweli, na hii imetokana na kwamba na issue ambayo imeweza kuhusisha hawa watu wawili ambao of course wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu ambao of course bwana amekuwa akionekana kwamba wapo karibu sana na mahaba yao yamezidi kuonekana yanazidi kukua kila siku. Na kumbuka kwamba Diamond Platnumz lada zake hivi recently hazikusoma kwamba yuko kipande cha hapa 255, alikuwa kipande cha South Africa pale, lakini ameweza kurejea hapa 255 kutokana na majukumu yake ya kikazi ambayo yuko nayo. Kumbuka kwamba ana show yake ya kwanza ya Wasafi Festival ambayo aliweza kuizindua siku ya chache zimepita kwenye usiku wa haujui hapa. Of course show yake itaanza kuanzia pale Luangwa, na kumbuka kwamba ilibidi aweze kurudi hapa 255 kuweza kuhakikisha anatimiza hili swala kuanzia siku ya tarehe 14, nikizungumzia siku ya leo, ambapo of course kutoka kuna show kubwa sana kuanzia pale Luangwa, ambapo of course ndiko ambazo inaanza kupeperushwa bendera ya Wasafi Festival pale. So it means baada ya kutua hapa bwana, kwa sababu alikuwa kipande cha South Africa kwenye familia yake kule, na ameweza kuchill sana na moja kati ya mzazi wake ambaye ni Zari the Boss Lady, basi ni lazima aweze kukaa na Zuchu kuweza kuyajenga na vitu kama hivyo. So kuna jambo zito ambalo mwisho siku limezidi kuhappen na limeonyesha kuna wivu wa kimapenzi mkubwa sana ambao yuko nao Zuchu, na huu ndio ambao umeweza kudrive na kuweza kusababisha kuweza kutokea mushkeli sana katika mahusiano ya kimapenzi, ambao huu bwana ndio ambao umesababisha pia kuweza kujikuta kwamba kuna namna ambayo ya sintofahamu imeweza kutokea kiasi kwamba Diamond Platnumz bwana ameweza kuchukizwa na kitendo ambacho Zuchu ameweza kukifanya juu yake, na mwisho wa siku vurugu limekuwa.
Ni kubwa sana mpaka Zuchu bwana akaweza kukatazwa kuanza kukanyaga sasa Mburahati pale nyumbani kwa Diamond Platnumz ambako anapatikana. So imekuwa ni issue ambayo ni very sensitive kwa kiasi kikubwa sana, na imeweza ku capture attention ya idadi kubwa ya watu, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imekuwa ikiangalia familia ya Diamond Platnumz au mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu katika jicho la tofauti sana, wakitaka ku be updated na vitu tofauti tofauti ambavyo vinakuwa vinahusisha. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu inamhusu huyu celebrity ambaye of course amezidi kuacha legacy kubwa sana katika engo ya music, na chochote ambacho anakuwa anakifanya basi kinakuwa kinaenda viral sana kutokana na kwamba idadi kubwa ya watu inakuwa ina pay attention na kuchukulia katika level ya hali ya juu sana kwenye vitu ambavyo anakuwa anavifanya kwa namna moja nyingine. So Zuchu bwana amekuwa na moja kati ya wimbo wake mkubwa sana ambao amekuwa akimshirikisha Diamond Platnumz kila siku, almost every day, kwa kuhitaji kuweza kutimiziwa haja yake ya moyo wake au ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo, lakini zimekuwa zikionekana kwamba zinadunda miamba kwa sababu Diamond Platnumz ni kama vile yuko na mitazamo yake mingine na Zuchu yuko na mitazamo yake mingine. So obviously ni kama vile wanakuwa wanapishana kwa namna moja nyingine, kila mmoja anakuwa anahitaji kitu fulani kwake, lakini at the end of the day bwana ni kama vile wanakuwa wanapishana kwenye hili swala na kujikuta kwamba kila mmoja bwana anakuwa na wazo tofauti na mwingine. Ndio changamoto tunapokuja kuanzia hapo, na mwisho siku pia vitu vingi vinakuwa vina happen hapa katikati, kwa sababu Zuchu anahitaji kuweza kupata mtoto, familia na vitu kama hizo na kuolewa kabisa na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz inaonekana kwamba sio muda wake sahihi, lakini vile ambavyo ana link up na watoto wake, familia yake, ndivyo ambavyo Zuchu anakuwa anapata jealous zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele, kwa sababu New Trending for better info.